BMG, PamojaDaima.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilianzishwa na sheria ya Bunge namba 17 ya mwaka 2004, yani the Port Act 17 of 2004, na ilianza kazi zake rasmi tarehe 15 mwezi wa 4 2005, siku ambayo ndiyo tunaikumbuka na kuadhimisha katika wiki hii ya TPA. Kuanzishwa kwa mamlaka hii ni kurithi majukumu yaliyokuwa mamlaka ya bandari Tanzania, yani Tanzania Harbours Authority, na kupewa majukumu zaidi ya kumiliki na kuendesha na kuendeleza bandari zilizo katika maziwa makuu ya hapa Tanzania ambazo zilikuwa chini ya kampuni ya huduma za meli, yani MSL, katika maziwa haya. Historia ya bandari ya Mwanza. Tunapoadhimisha maonyesho haya, maadhimisho haya 13 ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, hatuwezi kusahau historia ya bandari za maziwa makuu ambazo ni zile zilizopo katika maziwa hayo, ambazo historia zake zinafanana. Historia ya bandari hizi inaanzia tangu kipindi cha ukoloni, kwa kuanzia bandari ya Mwanza Kaskazini ambapo tulipo ilijengwa mwaka 1939, bandari ya Mwanza Kusini mwaka 60, na wakaijengea ile Linkspan ambayo ni daraja la reli mwaka 66, na bandari ya Bukoba mwaka 45, bandari ya Kemondo Bay mwaka 71 mpaka 73. Awali bandari zote katika ziwa zilikuwa zinasimamiwa na kuendeshwa na shirika la reli la Afrika Mashariki, yani East Africa Railway and Harbours, ambaye mwaka 1974 zikawa chini ya shirika la reli la Afrika Mashariki, yani East African Railway. Hatimaye baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufa mwaka 1978 zikawa chini ya umiliki na uendeshaji wa reli Tanzania ambayo inaitwa TRC, Tanzania Railway Corporation. Shirika hilo liliundwa likiwa na vitengo viwili vya reli na meli. Mwaka 1999 kitengo cha meli cha shirika hilo la reli kilifanywa kuwa kampuni kamili ya huduma za meli na kukabidhiwa majukumu ya uendeshaji wa meli na bandari katika maziwa yote makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Kwa mnamo tarehe 15 Aprili 2005, kama mtakumbuka, ndio hii siku ya ambayo tunaikumbuka, bandari hizo zilihamishiwa katika Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania kwa mujibu wa sheria niliyoitaja namba 17 ya 2004. Kwa hiyo sheria hiyo ambayo ilianza kutumika tarehe 15 mwezi wa 4 2015. Majukumu makuu ya mamlaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majukumu makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwa uchache ni kama ifuatavyo: kuendeleza bandari zote nchini, kuendesha shughuli za bandari, kutangaza huduma za bandari, kushirikisha na kusimamia sekta binafsi katika uendeshaji wa shughuli za bandari nchini Tanzania.
Kwa niaba ya wananchi wa Mwanza niwapongeze sana, mmekuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mkoa wetu na mwisho wa siku mchango wa taifa letu. Lakini vile vile mtufikishie salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu Injinia Kakoko, mwenyekiti wa bodi na uongozi mzima wa bandari na watumishi kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuchangia maendeleo ya taifa. Tunajua bandari ya Nyasa, Tanganyika, bandari kuu ile ya Dar es Salaam, maendeleo yanayoendelea pale. Hii yote ni dhahiri kwamba kazi inayofanywa na bandari ni ya kizalendo na inazidi. Na hata juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema mapato sasa yameboreka zaidi, na ndio mwisho wa siku haya tunayoona yote, tunapoenda kwenye elimu bila malipo, tunapoona standard gauge inajengwa, tunapoona ndege zinanunuliwa, Mheshimiwa Rais ametuambia ni fedha zetu hizi hizi, ila ufanisi tumeongezeka na nidhamu katika kufanya kazi. Niwaombe tuendelee kuwa na nidhamu, tuendelee kuwa wazalendo zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga nchi yetu wenyewe.
Kwa faida yetu sisi wenyewe, kizazi cha sasa na vizazi vingi vijavyo. Nirudie kuwapongeza sana mamlaka ya bandari, na sisi kama mkoa wa Mwanza tunategemea bandari itaendelea kushikilia nafasi yake muhimu ya kuchangia maendeleo yetu. Hongera sana bandari kwa kutimiza miaka 13 TPA, na tunategemea mna miaka mingine mingi zaidi ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana.
BMG, PamojaDaima.